Mimi nilimhudumia kama mwananchi wa kawaida, na ndio maana unapomhudumia mtu usimhudumie kwa sababu ya title, unamhudumia kwa sababu ni mgonjwa amekuja kwako apate huduma. Kwa hiyo mimi ndicho nilichokifanya, nilitumia ujuzi wangu wote na wenzangu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma stahiki kwa yoyote anayekuja, kwa sababu wakati mimi namhudumia alikuwa mwananchi, ndio alikuwa mheshimiwa waziri, ndio alikuwa mheshimiwa mbunge, lakini ilikuwa ni sehemu ya kazi yangu, na hujisikia ninapomhudumia mtu kubwa ni counseling, kumreassure kwamba hili jambo la kawaida, unatapona, yani vitu kama hivyo, kwa sababu ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari. Sasa anaumwa nini? Ni jukumu lako daktari kumuelewesha, kumprotect ili aweze kuishi kwa matumaini. Kwa maana tupo.
Ukarimu wako na huduma zako na utendaji kazi na kila jambo ulilolifanya katika matibabu ya mheshimiwa hayahusiani kabisa na uteuzi wako wa kuwa katibu mkuu, na ulianzia kuwa naibu katibu mkuu.
Naweza kusema havina uhusiano kwa sababu labda vinaweza vikawa uhusiano kwa sababu ananifahamu, lakini kinachofanya mpaka mtu ateuliwe, system inafanya kazi masaa 24. Kuna kitu tunasema vetting, mtu anapekuliwa, hupekuliwi overnight. Upekuzi katika taasisi au katika serikali ni tangu ulipoajiriwa kazi. Kwa watu wanakuangalia mwenendo wako, utendaji wako wa kazi, umahiri wako, uwezo wako wa kufanya maamuzi. Sio tu kwa sababu nilimtibu mheshimiwa, hapana.
Taaluma ya udaktari ni siri ya mgonjwa na daktari. Alivyosema pale hadharani sasa kwamba Dr. Chaula alinitibia tena nikiwa mahututi na ni mbele ya hadhara na pongezi nyingi ukapatiwa, kwako ilikupa nafasi gani?
Nilifurahi tu kwa sababu ilinipandisha chati, watu hawanifahamu. Nilipokea simu nyingi, wanasema hapana, kwa nini kwanza mnatafuta? Huyu Zainabu ni nani? Ndio mimi. Ni Mtanzania ambaye nimewezeshwa hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia awamu hiyo mpaka awamu hii ambayo sasa nipo. Mimi ni daktari, napenda watu, napenda wagonjwa. Nafurahi zaidi kwa sababu alisema yeye, sikusema mimi. Kwa hiyo ndio hichi kinachotakiwa. Kwa mimi nashukuru tu kwamba amelibariki jina hili